Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Sikonge Irene Liatu alisema mahakama imepitia ushahidi wa pande zote mbili, ambapo upande wa jamhuri ulikuwa na mashahidi sita huku mshtakiwa akisimama mwenyewe kwenye utetezi. Imejiridhisha pasipokuwa na shaka yoyote kwamba mshtakiwa Ngasa Polepole amehusika moja kwa moja kutenda kosa hilo la udhalilishaji kwa mtoto mwenye umri wa miaka 4 ambaye jina limehifadhiwa. Hakimu Irene Liatu katika shauri hilo namba 13 la mwaka 2023, ambaye alimpa jina la bandia HK kwa lengo la kumlindia heshima yake mwathiriwa wa tukio hilo, alisema alichukuliwa na mshtakiwa akiwa na watoto wenzake wawili akawapeleka porini kwenda kutafuta matunda pori. Ndipo alipofika huko akatenda tukio hilo huku wenzake wakishuhudia dhahiri. Awali wakili upande wa jamhuri Joseph Mwambalulu aliiambia mahakama mshtakiwa Ngasa Polepole mwenye umri wa miaka 19 alitenda kosa hilo majira ya mchana kinyume na kifungu cha 154. Hivyo akaiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa ili iwe fundisho kwa wengine, licha ya kwamba hakuna kumbukumbu ya kufanya makosa mengine ya jinai. Ndipo akashushiwa rungu zito la adhabu ya kifungo cha maisha kutoka kwa hakimu Irene Liatu, ambaye pia akaweka milango wazi ya kukata rufaa upande ambao haukuridhika na maamuzi hayo ya mahakama. Katika hatua nyingine, mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Sikonge imeahirisha kutoa uamuzi katika shauri la ubakaji linalomkabili afisa muuguzi wa hospitali ya wilaya ya Sikonge anayetuhumiwa kumbaka mama mjamzito, ambapo mahakama imepanga kutoa uamuzi katika shauri hilo ifikapo Agosti 15 mwaka huu, huku mtuhumiwa Raison Due akiendelea kuwa nje kwa dhamana. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.